Dunia imejaa na imani nyingi, nyingine za halali, nyingine haramu. Inachanganya sana, lakini ndo hivyo. Licha ya yote, yupo Mungu wa kweli. Yupo Mungu wa kweli, muda wote yu hai. Amefanya mimi na wewe na vyote viwepo. Nguvu zake, uwezo wake, hakika hauelezeki. Yeye anajua hata kesho nini kitatokea. Hii ndo Big Snake, this oh. Kweli. Yupo Mungu wa kweli, muda wote yu hai. Amefanya mimi na wewe na vyote viwepo. Wepo. Nguvu zake, uwezo wake, hakika hauelezeki. Yeye anajua hata kesho nini kitatokea. Hii ndo Business, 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 business. This oh, business, business, business. The biggest now. Nyoka mkubwa. Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, God's great. Mungu ni mmoja, hakuna mwingine. Yeye ndiye mkuu wa yote, anaweza kukufanya fanya.
Ukweli bibi, nilikuwa na maisha magumu sana, yaani nilikuwa na maisha ya ajabu sana. Nilikuwa nauza miwa na miwa yenyewe nilikuwa nauza mingapi, yaani nilianza kidogo kidogo, baadaye baadaye nikawa mzoefu, nikawa nachukua miwa mingi naweka barabarani. Kuna jamaa ambao kwa sasa ni rafiki yangu pia ni bosi wangu sasa, alikuwa anapita ananichangia, tena anaweza kanunua miwa mitatu minne 1,000 moja. Sasa baada ya kuwa nimeshakuwa na mtaji, so najaribu kumfuatilia fuatilia mienendo, naona kijana mwenzangu aendesha gari, alafu mimi yani nasikitika, nahisi kama sio mwanaume vile kwa maisha niliyokuwa nayo, kutokana na shida na dhiki nilizokuwa nazo. Tumeenda tumeenda, mwisho wa siku nikaja nikafanikiwa kupata mawasiliano naye, akanieleza kwamba ni kweli mali zipo, lakini unatakiwa kuwa na roho ngumu. Kutokana na shida nilizokuwa nazo bibi, yani sikusita, Kaamua kuongozana naye naenda sehemu. Ni mambo mengi sana, lakini sasa ndo hivyo, pata mali, lakini sasa mambo yao yani ni makafara kafara sana. Sasa na mimi changamoto iliyokuwa inakuja ni kwamba mimi nimekulia kwenye dini na nimelelewa kwenye dini, lakini nikawa nimekubali kubali kutokana na hali ya maisha niliyokuwa nayo. Nilipata wakati mgumu sana. Sasa hapa tulipofikia, nimeambiwa nichague mambo mawili, aidha nitoe kafara au waniue mimi mwenyewe. Kitendo hicho kimenishtua sana, kwa sababu mimi mke wangu nampenda sana.
Ni kweli bibi, anachokisema mume wangu yupo sahihi kabisa. Tunahitaji msaada wako.
Kumbuka wanadamu wanabadilika. Unaweza ukamsaidia mtu alafu baadaye akabadilika.
Bibi, Kendrick ni mume wangu na mpaka mimi kumleta hapa tayari namwamini.
Ni kweli bibi, mimi naomba unisaidie. Hakika siwezi kubadilika kwa chochote. Mimi mke wangu pamoja na mambo yote niliyopitia, lakini anafahamu moyo wangu. Mimi nampenda sana na sina mabadiliko yote mke wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Bibi, mimi nilikuwa naomba msaada. Msaada wako nisaidie, kwa sababu wale watu wamenipa nafasi mbili, aidha nifanye kafara yao wanaoitaka au waniue mimi mwenyewe. Nimejaribu kuwabembeleza wachukue hata mali zao walizonipa, lakini wamekataa. Na mimi mke wangu nampenda sana.
Bibi, kweli naomba msaidie mume wangu, kwa sababu kwa sasa hivi nahisi anajutia alichokifanya, na mimi nampenda, siko tayari kumpoteza bibi yangu, maana nimeamua kumsaidia.
Unajua ni kitu kigumu sana kumwamini mtu mara moja. Inakuwaje wewe unamwamini sana huyu mtu?
Lakini bibi, mi tayari nimeshaona kwamba ana nia kabisa ya kubadilika na yuko tayari.
Una uhakika?
Bibi.
Haya.
Bibi, nakuahidi sitabadilika kwa chochote. Mke wangu nampenda, nahitaji kujenga naye familia. Hata yeye mwenyewe kwa muda tulioishi naye pamoja na misukosuko niliyokuwepo nayo, lakini anajua kabisa moyo wangu jinsi. Nimelelewa kwenye dini, najua maana ya utu, anafahamu kila kitu.
Nitamsaidia, lakini endapo atakiuka, ninajua ni nini nitakachofanya.
Asante sana bibi yangu, nakupenda.
Nashukuruni sana jamani bibi. Mungu akupe maisha marefu, akuzidishe. Mke wangu,
Amin.
nimefurahi sana.
Ndiyo mkuu. Sawa, yani bosi, kwa kazi ulionipa sasa hivi inaelekea mwisho kabisa, kwa sababu mume wangu nimeshamtia kwenye 18 zake. Kwa hiyo hapa bosi, nilikuwa naomba unipe muda tu kidogo, nitakuwa nimeshakamilisha kila kitu, kwa sababu inaonekana yani nyuma yake kuna mtandao mkubwa sana bosi. Nitakupa taarifa zote kamili. Sawa bosi, haina shida. Haya.
Unataka kunifahamu mimi nani?
Ndiyo, nataka kukufahamu.
Upelelezi unaofanya hivi karibuni utapata mshahara wake, na kuomba uachane na hiyo habari.
Nilikumisi sana mume wangu. Yaani ulikuwa unanipa mawazo. Nikikupigia simu zako mume wangu hazipatikani. Eh? Usiku nikilala mume wangu sipati usingizi na kuwaza tu wewe mume wangu.
Pole sana mke wangu.
Asante mume wangu.
Unaniona mimi hapa?
Nakuona.
Yaani mimi ndo nimekumisi zaidi.
Wow.
Yaani nimekumisi mara 100.
Kweli?
Acha tu.
Sasa mume wangu wewe hapakuwa hata na sehemu ya mtandao ukapanda hata juu ukanipigia.
Sema nilikokuwa kule mtandao haushiki kabisa.
Ah, pole sana mume wangu.
Yaani simu nakuwa nao tu kama kopo.
Kiukweli ulinipa kipindi kigumu sana.
Kwa nawaza sana. Huyu mrembo huyu, ila basi.
Sasa utampataje?
Lakini mke wangu, wanasema ulinimisi sana.
Mume wangu,
Kwa nini mchungaji aliendelea kuja hapa na wakati unafahamu kabisa kwamba nilikuzuia kwamba mchungaji asije akakanyaga tena hapa?
Mume wangu, unakumbuka ulivyosafiri uliacha umenipiga sana, alafu hali yangu haikuwa nzuri, na hata mchungaji sijui nani aliyempa taarifa, akaja kuniona kufanyia maombi.
Kwa hiyo wewe uliona bora umuite mchungaji kuja ili usimuite mzazi wako. Kwa hiyo mchungaji ndio umeshaona kila kitu.
Ya naomba tu mume wangu nisamehe.
Uko kanisani ndio mnafundishwa msiheshimu kauli za waume zenu.
Hapana.
Ndio mnafundishwa msiwatii waume zenu.
Hapana mume wangu.
Kipi unachotii?
Naomba unisamehe mume wangu. Nisamehe, niko chini ya miguu yako.
Ah, subiri. Mimi na wewe leo sitaki ugomvi, sitaki kesi. Tunaongea kama marafiki. Tunaongea kama mke na mume. Ndio? Wewe ni mke wangu lakini rafiki yangu. Ukizingatia jana tu ndo nimetoka safari. Sasa mimi nakusamehe, lakini hiki kitu kisijirudie tena.
Haya mume wangu, sitarudia tena.
Umeelewana?
Eh.
Basi endelea na shughuli zako.
Haya, asante. Kwa mume wangu ingie ndani.
Ah, ngoja niendelee kupunga upepo.
Haya bwana, mimi niko ndani.
Haya.
Haya.
Lisa mjukuu wangu.
Ndio bibi.
Nakutuma uende ukapambane na wale maadui, na imani utawashinda kwa sababu kuna nguvu kubwa nimekuongezea.
Sawa bibi.
Unanielewa?
Nakuelewa bibi.
Haya.
Natumai kuna ushindi mkubwa.
Ni kweli bibi, wale watu hawana nguvu yoyote kabisa.
Ndiyo, nimeona kuna ushindi mkubwa.
Mungu ni mmoja, hakuna mwingine, yeye ndiye mkuu wa yote.
Sasa kama tulivyokubaliana mle ndani, nikirudi usiku nimkute mchungaji.
Yaani mume wangu utamkuta.
Tunaelewa kwamba nimeamua kuachana na mambo ya kidunia, narudi kwa Mungu sasa.
Yaani mume wangu mwenyewe nimefurahi sana, yaani sana.
Eti, eh?
Eh.
Alafu leo ni siku gani?
Leo ni Jumamosi.
Ah, Jumamosi. Ah, Jumapili tutakuwa wote kwenye nyumba ya ibada.
Ah, karibu sana.
Asante. Ah, lakini si umeniahidi kwamba nikirudi nitamkuta mchungaji?
Yaani utamkuta.
Sawa eh?
Eh.
Sasa hakuna shida.
Haya, Haya, bye mume wangu.
Bye baby.
Ehe, vipi una hatua gani?
Mkuu, kwa kazi ulionipatia mpaka sasa ninaendelea nao kwa uweledi mkubwa sana. Nilikuwa naomba mkuu uniongezee muda kidogo, nitakuwa nimekamilisha hiyo kazi.
Lakini kwa nini jambo linachukua muda? Sababu imekuwa ni muda mrefu sasa.
Sawa bosi. Lakini mkuu, wakati nafanya hii kazi kuna jambo kidogo lilinitatanisha sana. Wakati siku hiyo ninaongea na wewe kwenye simu, yaani nilipomaliza kuongea na wewe, nilipoenda mbele kidogo, yaani kuna nyoka alinitokea mkubwa sana.
Unajua unataka kuleta masiara kwenye jambo la msingi kabisa. Kinachotakiwa ni hii kazi kamilike.
Mkuu, yaani ilipotoka nyoka, yani mbele yangu kidogo nilikimbia, yani nikakutana tena na mtu, yani ya ghafla tu mtu hapa tena anacheka kabisa. Nikamuuliza, nilipomuuliza ananiambia naomba uachane na mambo ya kupeleleza watu, kama unajipenda achana na hizo story. Yaani mkuu, kwa kweli kwangu mimi binafsi ilinistua sana, yaani niliogopa mno. Sasa nikashindwa kuelewa ni yani ni nini kinaendelea.
Unajua unataka kuleta masiara kwenye kitu cha msingi kama nilivyosema. Kinachotakiwa hii kazi ikamilike na tena ifanyike haraka. Sawa sawa?
Sawa mkuu.
Unaweza kwenda.
Sawa bosi.
Haya, sawa sawa. Majukumu mema.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Sorry, Mr. David nimemkuta.
David ametoka. Hayupo.
Nimejaribu kumpigia simu zake sijampata.
Hapatikani. Mbona hapatikani? Hebu kuja nijaribu kumpigia.
Anyway,
au basi.
Akija mimi nafanya kazi pamoja na Mr. David.
Ah, fanya kazi mwenzie.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Akija David, mwambie nitafute.
Okay.
Ndio.
Ni sawa, akija nitamwambia nani anamtafuta.
Mwambie anatafutwa na Adija.
Adija?
Yeah.
Basi sawa, nitamwambia.
Okay, sawa.
Karibu sana.